Lakini la pili, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, Mkurugenzi wa Yapi Makenzi na wengine wote waliohusika wakamatwe, washitakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Luhaga, muda wako umekwisha.
Sasa mambo yanazidi kuchemka. Tumeshuhudia waziri mkuu mpya ya Mwigulu Nchemba amefanyiwa procedure za kuapishwa, lakini kuna jambo ambalo limejitokeza. Nataka tufahamu huyo waziri mkuu wetu mpya Mwigulu Nchemba ni nani. Sasa tutapitia script ya Mpina, Luhaga Mpina, ambaye atatuonyesha bayana kwamba huyu waziri mkuu ni nani ambaye Tanzania imempa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Alikuwa ni waziri wa fedha. Hebu tumsikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kusema hapa niliposema bungeni kwamba tumepigwa zaidi ya trilioni 30 katika ripoti ya CAG ya mwaka 2021 2022, na leo nasisitiza ni zaidi ya trilioni 230. Na maneno haya yanathibitishwa na taarifa ya FIU ambayo inasema zaidi ya trilioni 80 zimehamishwa ndani ya nchi na nje ya nchi, trilioni 280, na kati ya hizo trilioni 56.65 zimehamishwa fedha taslimu kupitia mipakani na maeneo mengine. Zingine trilioni 222.81 zimehamishwa kupitia elektroniki. Sasa kama nchi hii maskini zinaweza kuwa na taarifa shuku trilioni 280, usalama uko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hoja ya kamati ya PAC kipengele cha 2232.
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuheshimu mchango wanaochangia Mheshimiwa mbunge, ninaomba kumpa taarifa moja. Miamala shuku ni transaction, sio uhamisho, ni transaction zinazofanyika za private sector tu. Anaweza akawa Mheshimiwa Kingu pale anaagiza mzigo wa vitenge Uganda akatuma, alafu muhisani mmoja akataka kujua hiyo iliyokuwa inaenda kufanya vitenge ilikuwa nini. Sio uhamisho wa ni shughuli za kila siku zinazoendelea. Kwa hiyo katika mwezi na katika mwaka ni dhahiri kwamba shughuli lazima zinaendelea na ni nyingi kweli, na hatuwezi kama nchi tukazuia shughuli za kiuchumi katika nchi. Kwa hiyo sio wizi wala sio uhamisho wa fedha ambazo zinatoka hazina ama zinatoka kwenye idara ya serikali kwenda mahali fulani. Ni shughuli za kiuchumi, na anatokea mtoa taarifa tu anatoa. Alafu la pili, ukisema umepigwa trilioni 30 wakati bajeti ya nchi ni trilioni hatujafika hata 50, na kwenye makusanyo ya mwaka mzima takriban trilioni 28 mishahara inaenda kwa watu na wanaipokea, na trilioni 14 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Ukisema trilioni 30 na zimepigwa, namba zinakataa kwenye bajeti, kwa sababu bajeti ya nchi hatujawahi kufika huko. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
naomba kumpa taarifa kwamba hizi zingine ni shughuli za ambazo
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Luhaga Mpina, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza anamaliza muda wangu, alafu nashangaa waziri wa fedha ambaye hajui kazi ya FIU, hajui kazi ya FIU, hajui miamala shuku maana yake ni nini.
Mheshimiwa, taarifa unaipokea? Mheshimiwa
Kwa hiyo sitaki taarifa yake na niache niendelee kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya SGR ya kamati kipengele cha 2232 katika loti namba 3 na loti namba 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inakiri kwamba serikali ilipoacha utaratibu wa njia ya ushindani ilipata ongezeko la dola za Marekani milioni 1.15 sawa na bilioni 3 kwa kilomita moja ya SGR. Lakini kamati ina confirm kwamba katika kipindi cha miaka 5 serikali ilipokuwa inatumia njia ya ushindani SGR, kilomita moja ya SGR iliongezeka kwa shilingi bilioni 0.4 tu kwa miaka 5. Lakini pia serikali ina confirm kwamba serikali ilipoacha utaratibu wa kutumia ilipochukua utaratibu wa single source ikaacha utaratibu wa ushindani, bei ya kilomita moja iliongezeka kutoka bilioni 1.4 hadi bilioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia maelezo ya kwamba eti gharama ziliongezeka kwa sababu ya miaka 6 ilikuwa imepita sio ya kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mwaka 2020, mwaka 2021 tulitangaza tenda kwa njia ya ushindani ya Isaka Mwanza ambao average kwa kilomita moja ilikuwa ni bilioni 9.1 sawa na kipindi kile cha mwaka 2017 kwenye lot 1 ambayo ilikuwa ni bilioni 9. Kwa hiyo 9 kwa bilioni 9.1 tofauti ya 0.1 tu. Kwa hiyo tenda hii ya lot 3 na lot 4 ilikuja kutangazwa baada ya mwaka mmoja tu, 2020 2021 ikatangazwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo maelezo hayo sio ya kweli. Lakini la pili,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, la pili ni kwamba loti namba
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kwanza nakubaliana na alichokisema Mheshimiwa mbunge, mchango ni mzuri, lakini nitaka pia nitoe ufafanuzi kidogo na taarifa.
Kazi kwenu.
Kipi kinapelekea? Nitaka
Mheshimiwa wabunge, naomba tuwe wasikivu. Mheshimiwa wabunge, tuheshimu taratibu za vikao vyetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, toa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii imezungumzwa kwa muda mrefu ambao nampa taarifa Mheshimiwa mbunge ya sababu zilizopelekea kutofautiana kwa fedha kati ya lot 1 na 2 vis-a-vis 3 na 4. Ziko hoja nyingi. Namba moja, ukiangalia kwenye lot 3 na 4 ilikuwa na Rift Valley kilomita 50, 1 na 2 haikuwepo. Ukiangalia kwenye lot 3 na 4 ilikuwa na junction pale, kuna karakana, kuna chuo cha reli, kule havikuwepo. Ukiangalia lot 3 na 4 kuna ujenzi wa kituo kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho kinakwenda mpaka Kigoma na kadhalika, huko haikuwepo. Lakini pia kuna eneo kubwa la swamp.
Asante Mheshimiwa Luhaga, endelea na mchango wako. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Taarifa naipokea.
Hizo ni fujo, atakuja kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, kamati inakiri kwamba swala la kutumia mzabuni mmoja lilikataliwa na PPRA ambaye ndio msimamizi mkuu wa manunuzi nchi hii. Sasa naibu waziri huyu anaongea nini? Lilikataliwa na PPRA, lilikataliwa na bodi ya manunuzi. Sasa na hao hawakukataa tu, walikataa kwa sababu sheria za nchi haziruhusu. Walikataa kwa sababu sheria ya manunuzi namba 7 ya mwaka 2011 iliyokuwa kazini wakati huo hairuhusu mambo hayo, wakakataa. Lakini walikataa kwa sababu huwezi ukapata value for money kwa njia hiyo iliyotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini waziri wa fedha aliandika barua kupitia katibu wake mkuu kutaka huo mkataba usainiwe, ambao pia nayo ni mwendelezo wa kuvunja sheria za nchi. Lakini lingine inasema kwamba tulilazimika kutumia njia ya single source ili tupate mkopo wa Standard Chartered. Mkopo wowote katika nchi hii unachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hauwezi kuchukua mkopo kwa kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo hoja hiyo ya kusema kwamba eti tulichukua kwa sababu ya mkopo huo tuliuchukua kwa sababu tunataka kukidhi matakwa ya sheria, hapana, hairuhusiwi.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Namba 5, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
manunuzi haya hayakuwa ya dharura. Manunuzi haya hayakuwa ya dharura na wala Yardie Mackenzie sio kampuni pekee lenye uwezo wa kujenga reli hapa nchini.
Mheshimiwa Luhaga, Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa tena kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ufupi. Mheshimiwa, naomba taarifa hiyo fupi.
Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa ili bunge lako lichukue kumbukumbu sawa. Hakuna mkopo wowote hapa nchini ambao umewahi kuchukuliwa kwa kuvunja sheria. Mikopo yote inayochukuliwa imepitishwa kwenye bajeti na bunge hili na inafuata taratibu zote za ukopaji na inakuwa vetted, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo nimpe mchangiaji kumbukumbu yake.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Luhaga, taarifa naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti akae na taarifa yake. Sasa naomba niende kutoa mapendekezo ya nini kifanyike katika hili. Moja, katika kutumia hii njia ya single source nimeshajiridhisha kwamba ni wizi, rushwa na ufisadi tu, kwa sababu hakuna kitu kingine. Kwa sababu ukiziacha sheria ukafata utaratibu wako hakuna kitu kingine. Sasa napendekeza mapendekezo kwenye kamati ya Ya kamati ya PAC kwamba la kwanza, kufanya tathmini na kuvunja mkataba wa TRC kati ya Yapi Merkezi lot 1 na lot 3 na kuitangaza hiyo nani upya. Lakini la pili, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, Mkurugenzi wa Yapi Merkezi na wengine wote waliohusika wakamatwe, washitakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa mheshimiwa.
Muda wako umekwisha.
Taarifa mheshimiwa.
Sentensi ya mwisho.
Taarifa.
Ya, kama mlivyoshuhudia hawakumwachia nafasi amalizie hoja yake. Hata hivyo Family Digital TV au blog walimfuata pembeni na alieleza maelezo yafuatayo walipomfuata katika dirisha la nje.
Niseme kwa kifupi sana na baada ya kuwa kwamba sikupata nafasi mle ya kutoa clarification kwa sababu niliona Mheshimiwa Waziri maelezo aliyokuwa akiyatoa, kwanza ninaweza kufafanua tu katika maeneo mawili. Moja, alivyosema kwamba malipo kwamba malipo nje ya bajeti hayawezi kusababisha mfumuko wa bei na kwamba malipo yaliyofanyika nje ya bajeti hayahusu shilingi bilioni 350 ambazo Symbion amelipwa. Kwanza nimesikitika kwa sababu taarifa hii ni taarifa ya CAG ambayo CAG anabainisha kwamba shilingi bilioni 350 zimelipwa na serikali katika kipindi cha mwaka wa 2020 2021. Ilikuwa karibia huko Mei Juni huko mwaka 2021. Hizi fedha zikalipwa na serikali. Na hizi fedha hazikuwemo kwenye bajeti ya mwaka husika. Kwa hiyo kama ilitokea kulipwa ilitakiwa zifuate utaratibu wake wa kulipwa. Na sasa ukija kwenye hili swala, kwa mfano lawama za kwamba bilioni 200 350 kwanza sio hizo zilizolipwa, wakati vitabu vya CAG na CAG amelieleza bunge kwa vitabu vyote na vielezo vyote vya CAG kuhusu bilioni 350 zimelipwa kwa kampuni la Symbion. Na yeye kama waziri wa fedha angekuwa amepeleka majibu mazuri kwamba hizo fedha zikulipwa kwa CAG, CAG asingeweka kwenye ripoti. Kwa hiyo pia hayo lawama za kwangu mimi katika madai ya shilingi bilioni 350 hakupashwa kabisa kulaumu kwamba mimi ndio nimesema. Hizi ni taarifa ambazo zimeletwa na mkaguzi, na mkaguzi ndio jicho la bunge ambalo sisi ndio tunalolitumia kujenga misingi ya hoja zetu. Kwa hiyo bilioni 350 zilipwa na serikali katika kipindi hicho, na CAG ndio ambaye aliyetuarifu sisi. Na waziri wa fedha taarifa hizo zinasomwa ndani ya bunge na yeye akiwemo, na hata tumemaliza kibunge lililopita mpaka tukatoa azimio la watu wote waliofanya malipo ya fedha za Symbion wachukuliwe hatua kwa sababu walikosea katika hatua ya mikataba na hatua ya ulipaji. Ndiyo maazimio ya kamati ya PAC katika bunge lililopita. Kwa hiyo sio jambo tena ambalo leo Mpina linatajwa linabebwa la Mpina kama Mpina kwamba ni la kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha sikuelewa sababu ya yeye kuzungumza namna ile wakati anajua ukweli wa haya mambo. Lakini sababu, swala la pili ambalo yeye anazungumza na anasema yeye ni mwanauchumi ni swala la kulipa nje ya bajeti. La kwanza, unaposema kwamba unaweza ukatumia fedha nje ya fedha iliyoruhusiwa na bunge kwamba fedha hii iende sehemu fulani, wewe ukaibadilishia uelekeo, alafu ukasema haiwezi kusababisha mfumuko wa bei, alafu na ukajenga hoja namna hiyo. Nadhani kujenga hoja kwa namna hiyo si sahihi katika nyanja za kifedha, katika nyanja za kiuchumi na katika nyanja za kisheria. Kwa sababu gani? Moja, fedha zilipashwa kupelekwa kwenda kununua mbegu za wakulima. Fedha zilitakiwa kwenda kununua pembejeo za wakulima, kwenda kununua mbolea ili wakulima walime. Wakulima hawakulima mbolea, fedha zilizotakiwa kununua mbolea yao zililipwa madeni nje ya bajeti iliyokuwa imekasimiwa. Wananchi hawajalima, mavuno hawajapata. Wananchi hawajalima, dawa hawakupata. Sasa unategemea hapo nini kitatokea? Kutatokea na kuadimika kwa bidhaa ya chakula kwa sababu wananchi hawakulima. Lakini pia utekelezaji wa bajeti yako kama haujatekelezwa kama inavyotakiwa, tayari utaathiri mzunguko wa fedha. Ukishauathiri mzunguko wa fedha, tayari utaenda kucreate inflation. So hiyo maelezo ya kusema kwamba unaweza kutumia fedha nje ya bajeti alafu usisababishe mfumuko wa bei, na kwenyewe nashangaa, sijui yani sijui ni maelezo ya namna gani. Kwa mfano nimetolea mfano tu. Sasa kama fedha umeziondoa kwenye bajeti iliyotakiwa, bajeti ya kilimo kama tulivyowasilishiwa jana, na taarifa hizo ni za kamati, sio za Mpina, asilimia 17. Sasa tuchukulie mwaka huu wa fedha labda una malipo mengi ambayo hayakuwemo kwenye bajeti. Wakulima ndio wameshamaliza kulima sasa hivi. Na kama mlivyosikia, kama kuna diversion ya fedha zimepelekwa kwenye maeneo mengine, wakulima wa mbolea mpaka sasa hivi wengi wamesusia hata kutoa mbolea mawakala kwa sababu hawajalipwa zaidi ya bilioni 100.
Sasa kama unafanya hivyo, unaenda kutengeneza uhaba wa chakula. Unapotengeneza uhaba wa chakula, tayari wakati huo huo unatengeneza mfumuko wa bei. Lakini la pili ambalo yeye alikuwa analizungumza, na sijui labda alikuwa analizungumza kwa bahati mbaya au kwa kutokuelewa, kwamba unasema katika nchi moja ambako wawekezaji wako wanafanya biashara kwenye eneo moja, mwingine yuko amewekeza kiwanda hapa cha mbolea, alishawekeza na kodi zote za serikali huwa analipa na huwa amelipa. Mwingine anakuja leo anaitwa mwekezaji mahiri, anasamehewa kodi za mapato, anasamehewa kodi ya ongezeko la thamani, ambao wote mnazalisha mbolea hapa Tanzania na soko lenu ni moja. Mwenzako hajatozwa kodi, wewe umetozwa kodi, mtashindanaje? Na kama hamtashindana, maanake wewe kiwanda chako utakifunga kumpisha huyu kiwanda. Viwanda kama amekuja mwekezaji mmoja hapa wa mbolea, wafanyabiashara wote wa mbolea, wafanyabiashara wengine wote wa mbolea viwanda vitano wakavifunga, akabaki huyu mmoja, lazima soko atalimonopolize na atajipangia bei na atapandisha bei. Hawa watafunga, biashara zitafungwa, viwanda hivyo vitafungwa. Huyu aliyekuwa analipa kodi hizo za serikali atashindwa kulipa, lakini pia wale walioajiriwa kwenye viwanda hivyo wote wataondoka, wataenda nyumbani. Alafu atabaki huyu mwekezaji mmoja ambaye katika hiyo unfair competition, kwa vyovyote vile utaenda kutengeneza mfumuko wa bei. Na haya makosa huwa yanafanyika unapotengeneza biashara zisizokuwa na usawa mahala popote, ukatengeneza biashara ambazo hazina usawa, kwa vyovyote lazima zitaenda kutengeneza mfumuko wa bei. Na hata ukisema sasa hivi hapa, kwa mfano sasa hivi tuna viwanda vingi tu vya simenti, yakatokea maamuzi mabaya, mtu mmoja akasema simenti zote zinunuliwe simenti za kampuni fulani, wakati una makampuni matano ya simenti. Sasa haya makampuni mengine yote ya simenti hayatauza kwa sababu simenti itaenda kununuliwa kwa mtu mmoja, ambaye huyo mtu mmoja, cha kwanza utakuwa umeongeza demand kwake, wakati supply yake ni ndogo. Sasa function ya bei ni demand and nini and supply, wahitaji na watoaji. Kwa vyovyote vile, wahitaji wakiwa wengi, bei inakuwa kubwa; watoaji wakiwa wengi, bei inakuwa ndogo. Sasa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo unapotengeneza ushindani usio sawa, lazima utakuwa una create inflation kwenye nchi yako. Sasa haya mambo mengine ambayo nimeyatolea hapa kama mfano, niliyatolea hapa kama mfano, ni kama mfano tu, lakini yapo mambo mengine. Lakini mbaya zaidi ni yeye kuingia kwenye bunge anasema kwamba ametumia fedha nje ya budget na akasema kwamba hiyo ilikuwa ni sahihi kutumia. Mimi naamini angesema hivi, serikali inaweza ikatumia fedha nje ya budget, lakini ikatoa taarifa kupitia kamati za kibunge, ikatoa taarifa kupitia kamati za kibunge, na kamati inayoshughulika na bajeti ni kamati ya bajeti, kwenda kuieleza kwamba serikali tulipata dharura ya hivi, tulipopata dharura ya hivi tumekuja kuomba kibali bungeni, mturuhusu ili tuweze kutekeleza bajeti inayotukabili kuifanya, na tayari tumeomba kibali kwenu. Kwa hiyo na kawaida huwa inafanyika katikati wa mwaka wa fedha, ambako mara nyingi ni mwezi wa Disemba. Kwa hiyo tunapokuja bunge la mwezi wa pili, maombi yote ya serikali kama kuna matumizi yalitokea ya dharura yanaletwa na kuomba kwenye kamati ya bunge. Na kamati za kibunge zinaangalia serikali ilipata dharura hii, malipo haya yaliyofanyika ni sawa sawa, yanaenda kutumika kwenye eneo sawa sawa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, inaruhusu matumizi yanaendelea. Na ndio hivyo hata kipindi kile Mheshimiwa Rais alipoleta fedha za COVID-19, na mimi nilikuwa mjumbe wa kamati. Serikali ilipokea fedha, fedha hizo zilipokelewa nje ya bajeti, lakini zilipopokelewa nje ya bajeti, wakati huo huo kamati ya bajeti ikapewa taarifa, zikaingizwa kujadiliwa kwenye kamati ya bajeti, zikapokelewa na zikaongezwa kwenye bajeti husika. Sasa kama utakuwa waziri unapitisha bajeti ya serikali, halafu unasema tu kwamba unaweza ukatumia kwa sababu kile unachokiona kukitumia ni halali. Maana ya kukaa bunge kupitia bajeti ni nini? Sheria za bajeti zilizowekwa kazi yake ni nini? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba katika hili eneo aidha Mheshimiwa Waziri hakuelewa wakati anatoa majibu yake, au sijajua alikumbwa na jambo gani, lakini mimi ninachotaka kusema kwamba nilitegemea wakati ule nasema kwamba sera, mfumuko wa bei tulio nao, nchini unasababishwa na mambo mawili makubwa. Tutaendelea kulaumu COVID-19, tutaendelea kulaumu Ukraine, vita vya Ukraine, lakini ukweli ni kwamba mambo mawili tu. Na nyinyi kama mnasikiliza vizuri, mmewasikia wabunge hapa wakichangia na wakichangia katika maeneo mbalimbali. Hiki ninachokizungumza kwamba tatizo kubwa ni usimamizi hafifu wa sheria. La kwanza ndio huo unaotusababishia mfumuko wa bei.
Wa pili ni usimamizi hafifu wa sera za fedha, ndio unaotusababisha kupata mfumuko wa bei mkubwa. Na tusipoyarekebisha mambo haya na mawaziri wetu wasiposikiliza kwenye maeneo hayo, hatuwezi kutatua. Sasa labda nikianzia na hili la juzi ambalo la jana tu ambalo lilitolewa mfano hapa la juzi la usimamizi wa rasilimali usimamizi wa rasilimali za uvuvi hapa nchini, ambapo kukosekana na kamati ilisema, sio maneno ya Mpina, kwamba kuna usimamizi hafifu wa rasilimali za uvuvi, ndio maana kulikopelekea kuwa na uvuvi haramu mpaka samaki wakatoweka au samaki wakapungua kwa asilimia 50 na takwimu zikawekwa, mpaka na samaki wazazi wakapungua kwa asilimia 0.4 na takwimu zikawekwa. Sasa kama huna samaki nchini, samaki wameadimika, walikuwa wanauzwa 5,000 leo wanauzwa 12,000. Kwa nini bei isipande? Bei ya samaki imepanda. Hiyo hiyo bei ya samaki kupanda itasababisha kupanda kwa vitu vingine. Na imepanda kwa sababu gani? Kwa sababu ya usimamizi hafifu tu wa sheria. Kwa sababu sheria ya uvuvi ipo, kanuni za uvuvi zipo. Sababu zinazopelekea tuwe na uvuvi haramu sasa hivi ni nini? Sababu zinazotupelekea tushindwe kudhibiti biashara haramu ya rasilimali za uvuvi ni nini? Au ya mazao ya uvuvi ni nini? Ni usimamizi hafifu wa sheria. Tumeenda kukreate mfumuko mkubwa wa bei. Lakini lingine, nyinyi ni mashahidi sasa hivi, chakula kinazalishwa hapa nchini, lakini watu wanakuja kwenye nchi jirani wananunua mpaka kwa wakulima, chakula kinanunuliwa mpaka kwa wakulima. Maanake hatuna udhibiti ulio kamilifu wa kuzuia na kucontrol wafanyabiashara wale wa nje wafate utaratibu wa biashara za nje. Watanzania wanaonunua mazao ndani ya nchi wakanunue nje. Ukisharuhusu soko holela namna hiyo, lazima utengeneze mfumuko wa bei ndani ya nchi. Chakula kitakwisha tu, kwa sababu wanakuja watu moja kwa moja mpaka mashambani, mtu wa kutoka nje ya nchi, mtu wa kutoka nchi jirani. Sitaki kuzitaja hapa, lakini watu wanafanya hivyo biashara za namna hiyo. Utasolve vipi mfumuko wa bei wakati kuna usimamizi dhaifu wa namna hiyo? Lakini lingine ni hili swala la kushuka kwa uzalishaji wa mazao na chakula, la mbolea. Mwaka 2011 ghafla tu serikali ikafuta mfumo ule wa ununuzi wa mbolea wa pamoja, ikaufuta na ikaondoa utaratibu wa bei elekezi. Wakaruhusiwa wafanyabiashara kila mmoja apange biashara yake, apange bei yake anavyotaka. Wakapanga bei zao, matokeo yake bei za mbolea zikawa kubwa sana. Baadaye wakaja na mfumo wa ruzuku. Mfumo wa ruzuku huu nao umeshindwa kusimamiwa, mbolea zinatoroshwa, wafanyabiashara hawalipwi, wengine wamekatalia mbolea, wengine wameshindwa kununua mbolea, fedha zao wanazodai hawalipwi, wengine wanatorosha mbolea nje ya nchi. Mbolea vinauzwa kwenye vituo, kituo tu kiko mjini, mwananchi anasafiri mpaka siku tano kuzifuata hiyo mbolea. Saa nyingine mtandao huko chini. Matokeo yake wananchi wameshindwa kupata mbolea, na waliopata mbolea wamepata kwa dhiki kubwa. Sasa unategemea wananchi watalimaje sasa? Mpaka sasa hivi tunaambiwa mbolea ya kukuzia hamna nchini. Sasa mavuno utayatoa wapi? Na kwa nini usipate mfumuko wa bei? Na ndio maana nikasema hii ni sababu ya usimamizi wetu ni dhaifu, ndio maana tunayapata haya. Sasa tumlaumu nani? Kamati zote, taarifa zote zimesoma na kamati, hajasema Mpina wala hajaibuliwa na Mpina haya. Wamelalamika juu ya upatikanaji wa mbolea. Tumeweka bei ya ruzuku, matokeo yake wananchi hawajanufaika vizuri na mbolea ya ruzuku. Wengine hawajapata mbolea kabisa. Wengine walishajisajili mpaka leo hii hawajapata mbolea kwa changamoto mbalimbali. Lakini tumetoka hapa, jambo kubwa lingine ambalo limetupeleka kwenye mfumuko wa bei kubwa tu, katakata ya umeme ambayo ilikuwa haina usimamizi. Umeme unakatwa. Sasa hivi mwenyekiti amemaliza kuzungumza hapa, kuna eneo umeme ulikatwa mara 20 kwa mwezi. Una kiwanda cha kutengeneza simenti, una oda za watu wanataka simenti, una kiwanda cha kusaga unga wa ngano, una kiwanda cha kusaga sukari. Umeme unakatika mara 20, utazalishaje? Matokeo yake uzalishaji viwandani ulishuka sana kutokana na hizi katakata za umeme. Na uzalishaji ukishuka, maana yake huna bidhaa ya kwenda kuuza. Na kama huna bidhaa ya kwenda kuuza, kwa vyovyote vile bidhaa chache inayouzwa itatengeneza mfumuko wa bei. Itatengeneza mfumuko wa bei. Lakini pia imeenda kuathiri hata wananchi wetu hao wadogo wadogo, wauza matunda, wauza ice cream, wauza mboga mboga, wauza nyama, wauza maziwa. Kama umeme unakatika kila wakati, unaweka umeme unakatika. Na sababu za kukatika umeme zilikuwa hamna. Hakuna sababu za kukatika umeme. Na ndio maana hata wizara husika, Wizara ya Nishati na Madini na waziri wake walipokuwa wanajaribu kutoa maelezo, leo wanatoa maelezo haya, kesho wanatoa maelezo haya, kesho kutwa wanatoa maelezo mengine. Kwa ujumla ni kwamba ni katakata ya umeme ambayo ilikuwa ni kukosekana kwa control ya usimamizi wa eneo husika. Ndio maana ukatokea na hiyo katakata ya umeme. Sasa katakata ya umeme unaenda kuathiri uchumi kiasi hicho. Umeme unakatika, watu hawazalishi. Sasa kama nyinyi hamzalishi, mfumuko wa bei utaucontrol na nini? Mfanyabiashara ana watu ameajiri, anatakiwa alipe mishahara. Sasa unazalisha tani moja ya simenti kwa mwezi badala ya tani 10,000 ulizokuwa unazalisha, utafidia na nini gharama? Si lazima ufidie kwa kupandisha bei.
Na huo ndio mfumuko wa bei ninaozungumza mimi, na hizo ndizo ninazosema ni sera za kifedha kusimamiwa sawasawa, monetary and fiscal policy. Usipozisimamia hizi vizuri, ukaja tu unataka kupambana tu na wabunge na kuwaona baadhi ya wabunge ni wabaya, unashindwa ku address kile kinachozungumzwa, kwamba tulitegemea serikali sasa hivi ilivyokuwa inaleta hii bajeti ya viwanda na biashara ingeeleza kwa kina kwamba tumechukua hatua hizi, tulisababisha mfumuko wa bei kwenye eneo hili, tumeliloki hivi, hili tumeliloki hili, hili tumeliloki vile. Sasa labda nimalizie, nisiwachukulie muda wenu mwingi sana, kwamba lakini pia kulikuwa hakuna usimamizi, kulikuwa na upandishaji wa bei holela. Pandisha bei, mtu anapandisha tu bei. Watu wa mbolea hapa na hapa tu wamepandisha bei. Wanasema wanaangalia kwenye soko la dunia wamepandisha bei kidogo, wao wanapandisha maradufu. Wauzaji wa mafuta ya chakula wanaamua kupandisha tu bei wanavyotaka. Wauzaji wa ngano wanaamua kupandisha tu bei wanavyotaka. Hotuba ya waziri wa viwanda na biashara ya mwaka huu wa fedha tulio nao alikiri kwamba kuna upandishaji holela wa wafanyabiashara katika bidhaa mbalimbali. Tukamtaka ile orodha atupatie, lakini na hatua anazozichukua kwa watu hao. Sasa iko kimya. Kwa hiyo kama watu wengine wamepandisha bei kiholela na mazao sensitive, kwa vyovyote vile nchi yoyote lazima uyasimamie. Mambo sensitive, mazao sensitive lazima uyasimamie, hasa haya ya chakula na ya ujenzi lazima uyasimamie, kwa sababu ya kiguso kidogo tu yanaenda kupelekea mfumuko wa bei ambayo mwisho wa siku unaleta madhara makubwa sana kwa wananchi. Labda la mwisho ni hii udhibiti wa uingizaji na utoroshaji wa rasilimali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sasa ukishakuwa sasa hivi kuna malalamiko mengi yanayolalamikia baadhi ya bidhaa kupita kuingia nchini mwetu zikiwa feki, zikiwa bandia. Lakini bidhaa hizo zinapoingia, kwa sababu zimeingia bila control, zikifika hapa nchini lazima zilete madhara makubwa. Zikifika hapa nchini lazima zilete madhara makubwa. Moja, viwanda vya ndani vitashindwa kushindana. Na kama viwanda vya ndani vikishindwa kushindana, maana yake vitafungwa. Vikishafungwa uzalishaji utashuka. Uzalishaji ukishuka, kwa vyovyote vile bei itapanda ya vifaa, ya vitu. Sasa mfano mdogo tu ni hawa wenzetu wa Moshi. Ilikuwa Moshi ile, Moshi kama sio Moshi ni Arusha. Kile kiwanda kile cha vifaranga. Kiwanda cha kuzalisha vifaranga, ile kampuni iliyokuwa inazalisha vifaranga, mpaka akaamua kuchoma vifaranga vyake 50,000. Unaamua kuvichoma vifaranga 50,000. Ukishachoma vifaranga vile 50,000, maana yake wazalishaji wa hapa ndani wote wanaozalisha vifaranga watafunga. Wakishafunga wataanza kutegemea vifaranga vya kutoka nje. Wale wa nje wakishajua vifaranga hapa ndani havipatikani, wanategemewa wao, watapanga bei wanavyotaka. Na tayari utakuwa umetengeneza uhaba au kuadimika kwa bidhaa hiyo. Sasa hayo yote walisema kwamba sasa hivi bana, ukienda masokoni humu vifaranga wanauzwa kila mahala wa kutoka nje ya nchi, na waliotoka nje ya nchi kwa sababu wamekuja hawajakaguliwa, hawana chanjo, wamekuja hawana kibali, wanakuja hawakufuata taratibu zozote zile za ulipaji hata wa kodi ya nchi. Kwa vyote vile lazima wauzwe kwa bei ya chini, lakini bei ya chini ya kuua wazalishaji wa ndani. Wakishaua watu wazalishaji wa ndani, tayari una create uhaba. Usha create uhaba, umesha create mfumuko wa bei. Kwa hiyo ndugu zangu, nirudie kusema kwamba nawashukuru kwa nafasi hii, lakini niseme kwamba hii ni nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Na imekuwa bahati mbaya sana. Imekuwa bahati mbaya sana. Saa nyingine tunakimbilia kuwatakiana, yani mnakimbilia kuwatakiana badala ya kwenda kwenye issues zinazozungumzwa za wananchi. Ni bahati mbaya sana. Na hata mimi ninaposimama pale bungeni sitendi kumprovoke mtu yoyote kwa namna yoyote ile. Tunachotaka tu twende pole pole. Swala hili lipo halipo, na kama halipo onyesha evidence kwamba hili swala halipo. Lakini mambo haya waziri unashindwa kujibu hoja za wabunge, unakimbilia kwenye kivuli cha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana tatizo gani? Ameshakupa kazi hapa kuwatumikia watu. Amekupa kazi hapa, umekuja bungeni. Njoo kwa evidence kwamba Mpina umedanganya, malipo ya Symbion sio yenyewe, bilioni 350 sio hizo. Sasa si ndio wewe waziri uliye na information, si unakuja kuambia wabunge kwamba information kamili ni hizi? Sasa analaumiwa waziri tena, analaumiwa tena mbunge ambaye ndio anauliza hoja hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni lazima kama nchi tuzibe ufa, tuzibe nyufa zote hizi ambazo zinazojitokeza ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inapata maendeleo.